Mapenzi katika mchezo huu hapa wa karata ndo sababu kubwa ambayo inapelekea watu wengi kulamba galasa pamoja na visu. Sasa tunaona turufu imekuwa mbali zaidi, ni mbali kweli kweli. Sasa tunazungumziaje baada ya Nalimi kujua kabisa kwamba Tina ana ujauzito wa mtu mwingine? Sasa siku ya leo kama vile ndo katambua sasa kitu gani ambacho kinachoendelea. Sasa mapenzi yanazidi kuwa magumu zaidi kwa upande wake, huku akionekana akiwa mida fulani hivi ofisini akiwa anawaza kwamba kitu gani ambacho kinachoendelea kuhusiana na mapenzi. Sasa tunamuona Nalimi anaamua sasa siku ya leo na kuzungumza dhahiri kwamba kwa nini ahangaike. Yeye anajizungumzia mwenyewe, anasemaje hivi kwamba kwa nini ahangaike wakati Sonia yupo? Anamaanisha nini? Afanye tu revenge ya nguvu basi aweze tu kumchukua Sonia, aachane na mapenzi ya nani, ya Tina. Sasa moja kwa moja tunajua kabisa mapenzi ndivyo yalivyo baada ya kupata maisha fulani hivi ambayo ni ya muhaho, na tunajua kabisa kwamba kipindi cha nyuma Dr. Roy aliwahi kumwambia kabisa Nalimi kwamba awe makini zaidi kwenye ndoa ambayo anaifanya pale. Sasa ni maushauri fulani ambayo yalipitika kweli kweli, lakini sasa akashindwa kucontrol na akajikuta zaidi anampoteza Tina, na Tina anaenda kwa mtu wa karibu zaidi na Nalimi, kwa sababu Dr. Roy ni mtu ambaye anafahamiana zaidi na Nalimi na walikuwa shaongea maneno mengi zaidi kuhusiana na mapenzi yake na Tina. Sasa wao walizungumza kirafiki sasa, lakini tayari Dr. Roy tayari kashamenya nani? Kashamenya Tina. Sasa mambo fulani hivi. Sasa siku ya leo ni moto kweli kweli, na moto unazidi kuwaka na si mchezo. Sasa moja kwa moja tunaelekea katika episode ya leo, tunaangalia mambo fulani hivi kama ilivyo kawaida yetu. Sisi ni wazee wa reaction, tunaangazia mambo fulani hivi katika movie ambayo tunakuwa tumeiweka, katika tamthilia ambayo tumeiweka ili kupata maujumbe ya siku. Ndio tofauti wetu sisi hapo, tunachambua na tunapata ujumbe wa siku. Basi mambo fulani hivi ni nini? Ni mambo fulani hivi amazing. Basi karibu sana M6 Media, na maanisha fanya kusubscribe now, gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification ili usipite na reaction ya nguvu, na maanisha gonga kikengele. Ye mambo fulani hivi amazing. Basi moja kwa moja tunajua kabisa mapenzi ya Nalimi kwa sasa ndio yamekuwa gumzo kweli kweli pande zote, huku mama yake Maua naye akiwa anasikia sikia tu mambo fulani hivi ambayo yanaendelea. Sasa tunaona Tina amekuwa mbogo kwa upande wa nani, wa Nalimi. Wamekuwa ni watu ambao waelewani zaidi, na tunaona Tina akiwa na wasiwasi mkubwa zaidi kuwa karibu na Nalimi baada ya kubeba ujauzito wa nani, wa Dr. Roy. Sasa moja kwa moja siku ya leo Nalimi amefungasha safari kwenda kumfata Dr. Roy ili kwenda kuuliza kitu gani ambacho kinachoendelea. Sasa anawakuta wakiwa wanazungumza nani, mama yake na Dr. Roy, akatoa ukweli mzima kwamba kitu gani ambacho kinachoendelea. Basi Nalimi alipaniki zaidi na kumshika shati bwana Dr. Roy ili aweze kumuumiza, aweze kumchapa hata mangumi, kwa sababu amegusa kwenye kidonda, amegusa sehemu ambayo ilikuwa inamuuma kwelikweli, na maanisha ni mapenzi. Mapenzi huwa yanatesa jamani, nisiwafiche. Mapenzi huwa ni kitu ambacho unaweza ukafanya kitu ambacho hata yani unaweza ukahisi kwamba huyu jamaa kwa nini anafanya hivi? Kwa nini anafanya hivi? Au mapenzi. Lakini nisikufiche, unapokutana na changamoto ya mapenzi unaweza ukafanya jambo ambalo baadaye ukashindwa hata wewe mwenyewe kuelewa kwa nini ulifanya. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona tayari Dr. Roy yupo mikononi kwa Nalimi, amekwidwa kweli kweli, amekusanywa, nazungumzia amekusanywa shati lake mikononi kwa Nalimi. Sasa mambo yanazidi kutembea na tamthilia inazidi kuwa tamu zaidi na mambo ni moto kweli kweli. Tayari tunamuona Nalimi ameamua zaidi baada ya kuona sekeseke lote hilo, akaonekana sasa, okay, kwa nini nimwangaikie Tina? Anamsema hivyo, anajisemea yeye mwenyewe kwamba kwa nini amwangaikie Tina wakati Sonia yupo. Sasa tunakumbuka kabisa Sonia ni mtu ambaye kashamuona Nalimi kama akimkosa Tina ndo anamkumbuka yeye. Basi tunaona Sonia kama vile naye mwenyewe alihisi vibaya na kuanza kumgalambukia nani, Nalimi. Sasa moja kwa moja siku ya leo sasa mambo yanazidi kwa matamu zaidi kwa upande wa nani, upande wa Nalimi. Sasa hali inazidi kwa ngumu, lakini mapenzi ndivyo yalivyo. Unapopata jambo jua kabisa kuna njia nyingine ambayo ipo, na tunafahamu kabisa kwamba upande mwingine kuhusiana na mama yake na Dr. Roy, yeye akiwa anapambana zaidi kumweka Tanya katika taji la kuwa mke wa nani, wa Dr. Roy. Sasa baada ya hapo tunafahamu kabisa Tanya Alitembea na nani? Tanya alitembea na Raji, mtu wa karibu kabisa, akiwa kama dereva wa familia ile pale. Basi tunaona tayari Raji anakuwa na nani? Anakuwa na Tanya. Sasa moja kwa moja mama huyu hapa alishtuka na kumpa maneno makavu zaidi mtoto yule pale, na maanisha Tanya, na kumwambia kweli nisamii sana kuhusiana na kukuingiza katika jela ya mapenzi, kwa sababu mimi ndo niliokusababisha wewe uje hapa katika mapenzi haya hapa, na nimekuona wewe ukifanya kitu tofauti zaidi, na kumuuliza umeanza toka lini na nini. Basi Tanya alionekana akirukaruka na mambo fulani hivi, akazidi kwa magumu zaidi kwa upande wa Tanya. Mchezo unachezwa huku karata inazidi kuwa ngumu zaidi. Turufu hiyo, aha, turufu sio mchezo, ni ngumu kweli kweli, ni mchezo ambao unahitaji kubembenda kweli kweli, sio mchezo. Na tunazidi kuona sasa baada ya mama yake na Dr. Roy kufanya hilo swala, basi tunamuona siku ya leo akizungumza kuhusiana na mapenzi, anaongea na Tanya tena, anazidi kumsisitiza na kumwambia ye kwa sasa hivi wanawake wa sasa mmekuwa warahisi sana, mnapenda kujirahisisha katika mahusiano. Anamaanisha, na ndio maana mnahangaika katika mapenzi. Anamaanisha nini? Basi hiyo ni kauli ambayo ni ya kikubwa zaidi, na ni kauli ambayo imezungumzwa na mama yake na Dr. Roy akimtaja nani? Tanya. Sasa mambo fulani hivi amazing, so mchezo kweli kweli. Sasa nisikufiche, tamthilia inazidi kumata, tamthilia inazidi kutembea, na swala zima la Edi na Salo, urafiki wao bado unazidi kuendelea japokuwa na sekeseke zote hizo, lakini tunamuona Dr. Roy, tunazungumzia Edi pamoja na Salo, wao wanazidi kuwa marafiki kama kawaida, kama kitambo chake kile pale, wakizidi kuzungumza siku ya leo. Ushauri wenyewe wa siku ya leo wa Salo na Edi ni kuhusiana na mapenzi ya Sonia, na tunamuona Salo akizidi kumpa maneno Edi kwamba mapenzi ya Sonia na yeye bado si mazuri, kwamba Sonia hajawahi kumpenda Edi. Anamaanisha hivyo, anasema hivi kwamba Sonia hajawahi kukupenda na haji kukupenda, haitokuja kukutokea kukupenda wewe. Sasa Edi anabaki kushangaa kwa sababu mapenzi ambayo yalikuwepo pale hapa katikati ni mapenzi matamu zaidi, mapenzi ya ukweli. Basi ukija kuangalia, hiyo ni kauli ambayo imembebea zaidi uvimbe wa kichwa Edi, na Edi akiwa anawaza zaidi mapenzi ni kitu gani, mapenzi yanaumiza. Sasa moja kwa moja ukija kuangalia swala zima la Edi, anaamini kabisa kwamba mtoto wa Sonia ni mtoto wake. Sasa ni nani? Ni Edi huyu hapo. Sasa ni hatari kweli kweli. Na tukumbuke Salo kwa kipindi cha nyuma aliwahi kuwa na Sonia. Sasa tunakumbuka kabisa episode ilipoanza kwamba Salo aliwahi kumnani kwa kumfosi. Basi sasa ndo sababu kubwa hii hapo, na tunajua kabisa watu wengine paka kwa nahisi ule mtoto anaweza kuwa Salo bana, kwa sababu na yeye mwenyewe kama vile alipita tena kwa ubabe ubabe. Ni mwamba ambaye anajikubali zaidi, ni mwamba ambaye katika tamthilia hii hapa anaonekana na mushkeli kweli kweli, kwa sababu anafanya matukio ambayo ni hatari zaidi, angalii zaidi. Hata kama ameoa amemuoa Tuli, lakini bado yeye anatembea na wanawake wengine. Tunamuona bado anamhitaji Sada, bado anamhitaji nani? Selini. Kwa ukija kuangalia mambo yanazidi kuwa matamu zaidi katika tamthilia hii hapa ya Turufu. Mambo yanazidi kutembea, lakini hali inazidi kuwa mbaya kwa upande wa Nalimi, kwa sababu mapenzi ndo anamtisa zaidi, anampoteza mke kwa sababu zake binafsi. Sasa tayari mimba inakuwa si yake tena, ni mimba ya Dr. Roy. Sasa mambo yanazidi kutembea zaidi, na tunafahamu kabisa mama yake na Maua au bibi yake na Nalimi anazidi zaidi kufuatilia swala zima la biashara zake. Sasa amekuwa ni mtu ambaye anawatisha zaidi familia, anawatisha Maua pamoja na Sada pamoja na nani na Sonia zaidi, ambaye ndo analengwa kwa sababu yeye anaonekana kama vile ni sababu kubwa ya Nalimi kushindwa kufanya kazi. Basi tunaona akiwafata kina Maua na kuanza kuwajibiza. Sasa siku ya leo Maua anaonekana bado anamtupia maneno mama yake na kumwambiaje, mimi sijawahi kuwa jeuri wala sijawahi kuwa mtu ambaye ni najibu vibaya, kwa sababu umenifunza wewe mwenyewe mambo yote ambayo umeyafanya wewe umenifunza mimi. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa una Kosea. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nakuwa na kiburi kwa sababu yako wewe, na haya yanatokana na kauli ile utajua haujui. Mambo fulani hivi amazing kweli kweli katika tamthilia hii hapa ya Turufu, na tunazidi kuona mambo fulani hivi amazing kweli kweli. Sasa moja kwa moja kama ilivyo kawaida yetu, kama ilivyo dawa katika mambo fulani hivi ya 2 na 3, nazungumzia kwamba kupata nini? Aha, kupata vile vitu ambavyo vinapendeza zaidi. Nazungumzia nini? Ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku bwana, unazungumza vipi? Unazungumza vipi huo ujumbe wa siku? Basi ujumbe wa siku bwana unasema kwamba mwanamke ajipe thamani kubwa zaidi katika swala zima la mahusiano. Anamaanisha nini? Tumechukua kauli ya mama yake na Dr. Loy kumpa kauli nani? Tanya, kwamba Tanya amejikuta anajirahisisha zaidi katika mapenzi. Amekuwa ni mtu ambaye hajipi thamani zaidi katika mahusiano. Kwa hiyo moja kwa moja wanamaanisha nini? Kwamba mtu yeyote ambaye anahitaji kuingia katika mahusiano, hususan wanawake, basi wajipe thamani kubwa zaidi kuliko wanavyotarajia. Hata wanaume pia hiyo inaweza ikakukuta kwamba inatakiwa ujipe thamani, lakini baadhi ya wanawake unakuta anaingia kwenye mapenzi bila kujua thamani yake iko wapi, iko namna gani, kwa sababu moja kwa moja Tanya amejipotezea unini? Basi amejipotezea sifa zake zote, kwa sababu mama yake alikuwa anahitaji zaidi mama yake na Dr. Loy amuone Dr. Loy akimuoa Tanya. Sasa tayari anajipotezea sifa na amekuwa na hali ngumu zaidi baada ya kupoteza ile sifa, na mama huyu hapa amekuwa ni mtu ambaye anamchukia zaidi na kumtamkia kwamba samani sana kwa kukuingiza katika jela ya mapenzi. Lakini tena kauli hiyo hiyo imerudi na kumwambia kwamba inatakiwa ajipe thamani, kwamba kwa sababu wanawake wa saizi wamekuwa ni wanawake ambao wanajirahisisha zaidi, kwa hiyo ni hatari zaidi kwa upande wa mapenzi, kwa sababu Raji anaweza kuwa ni mtu ambaye amemforce tu kwa sababu hajajipa thamani, baadaye anaweza kaondoka tu kwa sababu yeye hana mpango naye, yeye hana swala lolote ambalo anakuwa amepangilia juu ya maisha ya yeye pamoja na Tanya. Kwa hiyo ukija kuangalia ndivyo anavyotuelekeza hivyo kwamba mwanamke inatakiwa ajipe thamani kubwa zaidi katika mahusiano, pia hata mwanaume, lakini kiuhalisia amelenga zaidi mwanamke. Kwa hiyo tamthilia inazidi kutuonesha vitu fulani kwamba mwanamke ajipe thamani kubwa zaidi kwenye mahusiano, kwamba ajue kitu gani ambacho kinastahili katika mapenzi, basi afanye kinachostahili, si kujishusha thamani kwa kitu kimoja tu, yani kwa kitu kwa siku moja tu, na mambo fulani hivi anazidi kwa magumu zaidi kwa upande wake. Tayari anajishusha thamani kama vile alivyofanya kwa upande wa Raji. Sasa mambo yanazidi kwa matamu katika tamthilia hii hapa ya Turufu, na tumekuletea maujumbe ya siku kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, basi ndo tunavyofungua hivyo kipindi chetu cha M6 Media. Mambo ni moto, mambo ni fire kinoma noma. Basi fanya kusubscribe nao kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, na maanisha gonga kikengele usipitwe na movie mbalimbali za reaction ya nguvu, filamu, drama kali kama hizi hapa za Kiswahili na zingine nyingi kutoka nchi mbalimbali. Karibu sana M6 Media, asante.